Ununuzi wa ndege mbili za mafunzo ya urubani zinazotumia injini moja kutoka kampuni ya Textron Aviation Inc ya Marekani. Na kama ilivyoelezwa hapa, hizi ndege zitatumika katika mafunzo ya urubani daraja la awali yanayochukua miezi 6 na mafunzo ya urubani wa biashara yanayochukua miezi 12. Na serikali imetoa fedha za kukiimarisha chuo cha NIT ili kiweze kutoa mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, uendeshaji wa safari za ndege pamoja na uhudumu wa ndani ya ndege kwa ithibati za TCAA. Na lengo letu ni kuzalisha wataalamu wengi katika soko la ajira watakaohudumu katika mashirika mbalimbali ya ndege ikiwemo ATCL. Aidha, ili kuongeza ufanisi wa NIT katika kutoa mafunzo ya urubani, mwezi Juni mwaka huu serikali imewezesha NIT kuingia mikataba wa ununuzi wa ndege moja mpya ya mafunzo yenye injini mbili aina ya Beechcraft Baron G58 kutoka kampuni ya Textron Aviation Inc ya Marekani. Ndege hiyo inatarajia kuwasili katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha ujao 2024/25. Na kwa hiyo napenda kuielekeza bodi ya uongozi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kuhakikisha kuwa ndege hizo zinazonunuliwa kwa fedha nyingi za serikali zinatunzwa na kuzingatia masuala ya usalama ili ziweze kutumika kutoa mafunzo kwa muda mrefu zaidi. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa kutambua fursa zilizopo katika soko la usafiri wa anga na mchango wake katika ukuaji wa uchumi, serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ndogo ya usafiri.